Unatoa udhaifu. Maana mimi najiuliza, mwanamke anaweza akafanya kazi mpaka akachoka, lakini anapokwenda kwenye uongozi, mwanamke anakuta anakuwa na mambo mengi ya udhaifu yanaonekana nayo mengi sana. Hata kwa umegombana tu na mtu, mmekosana kwa bahati mbaya, pia nalo linatiliwa kama ni issues kwake yeye. Manake jambo dogo tu, siku moja tu ulimsalimia mtu hakuitikia, issue nayo inakuwa hiyo katika masuala ya kugombea. Unapoenda katika mambo hiyo, mambo ya migogoro ya huko familia hiyo yanaingizwa katika mambo ya kisiasa nayo, yaani unaonekana wewe huna heshima, unaonekana, lakini mwanamume haangaliwi. Kwa sababu mwanamume inawezekana yeye mwenyewe hata familia yake haishughulikie, lakini hakuna mtu anosema, lakini ataambiwa mwanamke pale, huyo mwanangu huko kwao, jamani huyu tena anakwambia wako zake huko hana heshima na wako zake. Yaani mambo hayo yote analetewa na mwanamke. Kwa kweli hizo kashfa zipo nyingi sana, zinakuwa zinawakuta wanawake nyingi sana. Hizo za kingono zipo, hizo za udhalilishaji zinakuwepo, maneno yapo, na wakati mwingine.